Rais William Ruto sasa amewakosoa wabunge kwa kuhusika na ufisadi wanapotekeleza majukumu yao. Rais akisema hata sita kufungua roho kuzungumzia swala hili analosema ni lazima lisemwe. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay, Rais amesema wabunge wamezidisha kudai mlungula wanapofanya uchunguzi wa masuala mbalimbali yanayohusu serikali. Stephen Leto anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo.
Katika maadhimisho ya siku ya ugatuzi mwaka huu katika kaunti ya Homa Bay, Rais Ruto alipasua mbarika na kuelekeza fimbo ya ufisadi kwa wabunge, akitaja kuwa ufisadi unapikwa sana bungeni.
There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Rais Ruto ameongeza kuwa ujasusi wake umeonyesha kuwa mawaziri wanapofika kuhudhuria kamati za bunge wanapatana na shoka la wabunge wanaotaka mlungula ili wawaoshe wawe weupe kama pamba.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government.
Hata ingawa Rais Ruto hakutaja kamati za bunge zinazoogelea kwa mlungula, amesema kuwa amewapa maafisa wa EACC jukumu la kikatiba kuhakikisha kuwa wanakomesha ufisadi huo.
I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission, to the CEO of the Anti-Corruption Commission, that there will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption.
Rais Ruto, ambaye pia alizuru miradi tofauti ya kaunti ya Homa Bay, amesema kuwa zogo la ufisadi linazidi kuhujumu maendeleo nchini na kuwapongeza magavana ambao wanatumia pesa ipasavyo. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.